Dunia tunatofautiana. Yaani kimsingi mafanikio ya mtu wa Mungu na mafanikio ya mtu wa dunia ni vitu viwili tofauti kabisa. Jambo la kwanza, watu wa dunia husukumwa na tamaa. Wao husukumwa na tamaa ili kufanikiwa. Lakini sisi watu wa Mungu husukumwa na upendo na maono. Sema amina. Kwa siri ya kwanza ni nini kinachokusukuma wewe kutaka kufanikiwa? Kwa jambo la kwanza linalotakiwa kukaa kwenye moyo wako, jiulize mwenyewe, ni nini kinachonisukuma mimi kutaka kufanikiwa? Kwa sababu wewe ukisukumwa na tamaa, kuna watu wanaona magari mazuri wanayatamani, wanaona nyumba nzuri wanazitamani, wanaona vitu vizuri wanavitamani. Na naomba nikwambie, unajua ukiangalia kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 na mstari wa kwanza mpaka wa 8, utaona Biblia inazungumza habari ya mwanamke na nyoka. Na maandiko yanazungumza ule mdahalo ulivyoendelea. Naye nyoka alikuwa mwerevu, na alipokuja kwa Hawa akaanza kumshawishi. Na Biblia inatuonyesha kilichozaliwa kwa Hawa ni tamaa. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naamini kila kitu ambacho Hawa aliambiwa na nyoka kilikuwa kinawezekana. Naomba unisikilize. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwanamke anasema hivi, Biblia inasema ndipo Hawa akauangalia ule mti, akauona unatamanika kwa nini? Kwa macho. Tena unafaa kwa nini? Kwa chakula. Kwa hiyo matamanio ya kijana wa kidunia kuoa, wengi wao ni tamaa ya ngono. Matamanio ya wadada wengi wa dunia kuolewa, wengi wao ni tamaa ya maisha. Mdada anatamani kuolewa ili awe asifanye kazi, yani anatafuta mahali pa kwenda kulala. Sisi tuliookoka, unapotaka kuolewa, maana yake unatafuta majukumu. Unataka kuwa mke, unataka kuwa mpenzi wa mtu fulani, lakini pia unataka kuwa mama, unataka kujenga boma jipya, unataka, kuna vision ulionayo. Sisi watu wa Mungu, msingi wa kufanikiwa kwetu ni tofauti na msingi wa watu wa dunia.
Amina.
Biblia inazungumza katika kitabu cha Yakobo mlango wa 4, Yakobo, waraka wa Yakobo mtume mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Utaona pale Biblia inazungumza hamna kitu kwa sababu hamuombi. Na mkiomba mnaomba kwa ajili ya nini? Ya tamaa zenu wenyewe, ili mvitumie vitu hivyo kwa tamaa zenu wenyewe. Nimekuambia nina muda kidogo, ninasafiri kwenda Rombo kwenye huduma nyingine. Lakini nataka niseme na wewe neno la muhimu sana. The foundation, msingi wa kutamani kufanikiwa kwako. Unapotamani, ngoja nikwambie, msingi wa kwanza wa mafanikio ni swali. Je, unaosukumwa nini katika kutaka kufanikiwa? Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishajua kinachokusukuma ndani yako, kwa sababu Mungu hampagi mtu kitu ambacho hajawahi kumuumbia. Sikia nikueleze, unaonaje wewe ng'ombe akataga mayai? Sasa hebu andika vitu hivi. Jambo la kwanza ni hilo nimekuambia. Andika jambo la pili, maono. Kwenye maono dash unaandika kile Mungu alipanga wewe uwe. Maono, kile Mungu alipanga wewe uwe. Jambo la pili, haleluya, haleluya.
Amen.
Jambo la pili, imani kwa Mungu aliyekuita. Watu wengi sana wanataka kufanikiwa lakini hawana imani na yule Mungu anayefanikisha. Tutasoma lile andiko la Mwanzo pale. Katika yote ni hilo andiko moja tutasoma. Jambo la pili, imani kwa Mungu aliyekuita. Alafu andika pale mbele dash imani ya kupokea. Maana imani hii kwa Mungu aliyekuita lazima iambatane na imani ya nini? Ya kupokea. Unaweza ukawa unamwamini Mungu kaka, lakini huamini kama anaweza kukubariki. Katika Waebrania mlango wa 11 na mstari wa 6. Waebrania mlango wa 11 mstari wa 6, Biblia inasema, ukianza mwanzo anasema imani ni kuwa na chanzo, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa imani, kwa imani. Lakini mstari wa 6 anasema, kwa hiyo basi kila mwendeaye Mungu lazima aamini Mungu yupo.
Lakini pamoja na kuamini Mungu yupo, naamini kwamba Mungu huwa anatoa thawabu au Mungu huwa anafanya wale watu wanaomwendea. Sasa watu wengi sana wanaenda kwa Mungu kuomba, wana imani kwa Mungu, lakini wanaamini Mungu yupo, wanamwamini Mungu, lakini hawana imani kwamba Mungu anaweza kuwapa yale wanayoomba. Wanawategemea wanadamu. Waebrania 17, Yeremia 17 mstari wa 5 anasema alaaniwe mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha nani? Mungu. Kwani anasema wewe unaamini Mungu yupo, lakini unamtegemea mwanadamu. Ukiwa hapa unaamini mwaka huu utafanikiwa, ondoa wanadamu wote, pangua.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Nasema pangua watu wote kwa jina la Bwana. Yaani kama hata kuna mtu alionyesha chembe chembe anataka kukusaidia, mweke kando.
Amina.
Kwa sababu atakaye kusaidia, kama Bwana asipokusaidia, hakuna mwanadamu wa kukusaidia. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jambo la tatu, la nne, kuwa na mtu wa kuyabariki maisha yako. Ni kujua kuwa na mtu, to have someone in your life who will speak a blessings upon you. Yes, aka ni kachakula kagumu kidogo, lakini I have no way to say this. I have no way to escape from this. Naomba na unisikilize kabisa, maana nikimaliza pointi hii, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ili ufanikiwe katika mwaka huu, ili ufanikiwe kwenye maisha yako, ni lazima uwe na mtu kwenye maisha yako atakayekuwa anakuambia fulani ubarikiwe.
Amina.
Sema amina. Amen. Baraka za Mungu zinatoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu, Wala hazitoki kwenye dini wala dhehebu.
Amen. Amina.
Naomba kurudia, sikia amina.
Amen.
Mimi ni askofu wa makanisa haya, mimi ni mkubwa kwa mchungaji wenu, lakini sina uwezo wa kukubariki. Lazima wewe yule mtumishi uliyemweka mbele yako awe na connection. Baraka za Mungu kwenye maisha ya mtu lazima ziwe na mtu atakaye mtamkia mema.
Amina.
Sema amina yenye afya. Sasa naomba tusome, alafu tutaenda kumaliza, tutaenda kuingia kwenye ibada nyingine. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 14, Biblia inazungumza habari ya Abraham. Na huyu is a symbol, yeye ndiye alama.